Kwa majina yangu naitwa Safina Niklaus Kapili. Umuhimu wa kutumia choo bora, kwanza ina muhimu sana kwenye afya ya binadamu, pia inasaidia kuepuka magonjwa ya kuambukizwa kama vile UTI na kipindupindu wakati wa mvua. Kwa hiyo ukitoka chooni unaruhusiwa kunawa, kujisafisha vizuri, then hapo huwezi ukapata magonjwa. Watanzania wenzangu nawashauri kwamba tutumie vyoo bora ili tuepukane na magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu, UTI. Kwa hiyo ukitoka chooni unanawa mikono yako vizuri, unanawa na sabuni hivyo.
Kwa majina naitwa Joel Mwagama. Mimi sasa najishughulisha na shughuli za kutengeneza kiepe pia na chakula. Mi nachozingatia kwamba kuna choo kwa ajili ya wateja wangu, choo kwamba kuwa kisafi, kuwa na maji muda wote mengi, na pindi wanapotoka chooni kuna ndoo ya kunawia pale kwa nje. Choo bora kwa wateja wangu kinawasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali, kwa mfano kuna kuhara, UTI na typhoid. Biashara yangu kuwa bora, cha kwanza mteja huwa anapenda sehemu safi, kwa ndio maana wateja huwa wanavutika kuja kwangu sababu biashara yangu ni safi na mazingira yangu pia yako safi muda wote.
Mimi naitwa Furaha Zarabanze, niko mtaa wa Makori. Mimi ni mama ntilie. Vyoo bora ni vyoo safi, kusababisha watu wangu, wateja wangu wakipata huduma safi na pia wakijikinga na magonjwa mbalimbali. Kazi yangu ninayofanya mama ntilie inavutia sana wateja, kwani jambo la busara wateja wangu kutumia choo bora. Choo bora kinazuia magonjwa mbalimbali kama kuhara, UTI, typhoid.
Kwa jina naitwa Evans Simkoko, ni afisa afya mwandamizi, Wizara ya Afya. Tukitunza mazingira tukiwa tunatumia vyoo bora, lakini pia tukitunza mazingira kwa kuimarisha shughuli za udhibiti wa taka ngumu na taka maji, tutazuia uchafuzi wa maji ardhini ambao ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu, kwani maji ya ardhi yakichafuka ina maana itasababisha upotevu wa maji safi na salama ambayo ni muhimu sana kwa afya za wananchi. Nimezungumzia takwimu za kidunia kwamba zaidi ya watu bilioni 3 hawana huduma za vyoo, lakini katika nchi yetu hali ya matumizi ya vyoo ni tuna mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kutokana na utekelezaji wa kampeni ya afya na usafi wa mazingira ambayo inaenda na kauli mbiu ya usichukulie poa nyumba ni choo, ambayo tumefanikiwa kuongeza kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 36 mwaka 2012 hadi tumefika sasa tuna asilimia zaidi ya 72 za kaya zenye vyoo bora. Lakini pia tumeweza kupunguza kaya zenye zisizo na vyoo kabisa, na mpaka sasa tuna asilimia 1 tu, 1.5 ambayo ni kaya ambazo hazina vyoo kabisa, ambazo pia hizi kaya tunaendelea na taratibu za kuhamasisha wananchi kupitia maadhimisho kama haya, lakini pia kwa shughuli mbalimbali za ufuatiliaji ngazi ya jamii ili kuweza kuhakikisha kaya hizi zinakuwa na vyoo. Lakini pia sio vyoo tu peke yake, lakini tuhakikishe kwamba kaya zinakuwa na vyoo bora, kwa sababu Tanzania nzima tukichukua takwimu wale watu ambao wana vyoo vya kila aina ni zaidi ya asilimia 90. Lakini sasa sisi tunataka kwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na kaya yenye vyoo, yenye choo bora. Wito wangu kwa wananchi wote, usafi wa mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ajisikie kwamba anahusika au ana wajibu mkubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Hii ni kuanzia mtu binafsi, wakuu wa kaya, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia zile zisizo serikali.
Kwa kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, kwa kuhamasisha uwepo wa vyoo bora katika jamii, vifaa vya kunawia mikono na wananchi watumie fursa hiyo kunawa mikono katika maeneo yote au nyakati muhimu zote, lakini pia udhibiti wa maji taka, lakini pia na taka ngumu, tukishirikiana na wadau wote ambao wapo katika nchi yetu ili kuweza kufanikisha. Tukiyafanya hayo, tutaweza kusababisha ile asilimia zaidi ya 75 ya wagonjwa ambao wanakuwepo katika vituo vyetu kwa wagonjwa wa nje, basi itaweza kupungua kama sio kuondoka kabisa, na tutaweza kupambana na huyu adui maradhi ambaye ni mzigo kwa familia, ni mzigo kwa taasisi, lakini pia ni mzigo kwa nchi, kwani tunatumia fedha nyingi sana kama Wizara ya Afya katika matibabu ya wagonjwa wa magonjwa ambayo yanazuilika, ambayo yanaweza yakazuilika kwa kufanya vitu vidogo vidogo kama kunawa mikono na kutumia choo bora nyakati zote. Kwa mfano magonjwa kama kipindupindu, lakini pia magonjwa kama uviko, yote tukitekeleza huduma za usafi, Ebola, yote tukitekeleza huduma za usafi, basi tutaweza kukabiliana pia na magonjwa kama haya ambayo nimeyataja. Basi baada ya kufanya hayo, ina maana nchi yetu yote itakuwa salama, na fedha zote ambazo tulikuwa tunazitumia, serikali ilikuwa inatumia kununua dawa kwa ajili ya matibabu, fedha zilizokuwa zinatumika na familia kwa matibabu ya magonjwa haya yanayozuilika, basi fedha hizo zitaelekezwa katika maendeleo ya nchi yetu, na tutakuwa tunaelekea katika uchumi, ule uchumi endelevu ambapo nguvu kazi yote katika nchi itatumika katika maendeleo na lakini si katika kutibu maradhi.